Uchaguzi. Huyu ni makamu mwenyekiti, huyu ni katibu msaidizi, katibu mwenyewe yupo, nitakupa namba yake. Sasa hivi si na JB wala Frank, nitakuunganisha na hawa. Kwa hiyo katibu hata mwandikaji ndio utakuunganisha nao. Tuendelee.
Sawa bwana, nimepata idhini kutoka kwa mwenyekiti na uongozi mpya, maisha yanakwenda hivyo. Mimi naitwa John Lupokela, karibu sana. Huu ni Wino Mzito, niko hapa katika kijiwe cha Raha Square kwa siku ya leo, Kariakoo. Wino Mzito mbashara kabisa kutokea hapa, na niko na magazeti mengi sana. Tukombe radhi bwana, nyuma muda kidogo, najua tena masuala mengine ya teknolojia haya lazima uende nayo sawa ili mambo yakae vizuri. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, kauli za Lissu kizungumkuti, vuguvugu la mabadiliko la Chadema bwana laibua mitazamo tofauti. Wasira aweka msimamo kuhusu uchaguzi 2025, wadau watoa njia mbadala. Sasa hapa kuna kauli mbalimbali. Ipo kauli ya Wasira akisema katiba si uchaguzi pekee, katiba unaweka haki za watu wote na wanapaswa kushiriki, ikiwemo walemavu, wafugaji, wavuvi, wakulima, mama ntilie, wamachinga, wote ni Watanzania. Tulikubaliana baada ya uchaguzi na ushauri huo ulitolewa na wadau na Chadema hawakushiriki, wao walitaka wasikilizwe kiupekee. Bwana Wasira unamsikia? Anasema Chadema wao wanataka wasikilizwe peke yao, lakini anasema uchaguzi ni wa watu wote, sio wa watu wachache. Wanasikilizwa watu peke yao, yani Chadema peke yao, lakini kauli za Lissu hazieleweki. Hatushiriki, tunashiriki. Hii mdau vipi? Wewe unaitazama kwa namna gani huku unaposikia mambo kama haya na vuguvugu la uchaguzi, na huu ndio mwaka wenyewe uchaguzi?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Uroki Ombeni AC. Kwa kweli mimi naungana na kambi ya kina Lissu kwa sababu hakunaga uchaguzi Tanzania. Kwa mfumo uliopo hakuna uchaguzi. Tukiangalia tu uchaguzi wa serikali za mitaa ulivyokuwa wa ovyo kabisa, tulitumia muda, rasilimali, akili na jasho, lakini ule uchaguzi haukuwa uchaguzi kabisa. Mimi nachofikiri bado kuna muda. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lipo, unaweza ukapelekwa mswada wa dharura kubadili angalau sheria fulani fulani ili uchaguzi uweze kufanyika kwa njia ambayo watu wote wataridhika. Kwa sababu hata tukisema kwamba ili bunge lililopo liendelee ili tuweze kuanza mchakato wa katiba mwakani, kwa mfumo uliopo huwezi kumpata mbunge wa upinzani mwakani. Mambo yatakuwa ni wabunge wa kile kile chama tawala ndo watakuwa wamejaa bungeni. Sasa kwa hiyo nafikiri ili at least tuweze kupata wabunge wa upinzani, hata kama mwakani tutaanza mchakato wa katiba, ni vizuri ukapelekwa mswada wa dharura ili sheria ziweze kubadilika. Muda bado upo, muda bado upo wa kufanya mambo ya pale na pale ili tuweze kukaa mahali pamoja kama taifa. Unajua hakuna mtu mwenye hati miliki ya kugombea na kushinda yeye mwenyewe. Tunataka uchaguzi huru na haki. Mtu agombee, ashindwe, afurahi, ungane na yule aliyeshinda, tusukume gurudumu la kujenga nchi yetu. Lakini kwa mfumo uliopo sasa hivi siwezi ona kama kuna mahali ambapo tunaweza tukasogea. Sasa.
Hiyo ngoja kuna mdau kwanza balance kabla nitaka nimbane hapa ndugu yangu kidogo. Ukisema hakuna uchaguzi na tunaushuhudia, lakini pia tunashuhudia namna ambavyo mambo yanakwenda, wanasema fair, tunashuhudia sisi ambao huwa tunapewa mstari wa mbele kuripoti na kushuhudia hayo. Sasa ukisema hakuna uchaguzi, mbona kwa kama sikuelewi ndugu yangu? Nakusikia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nasema hakuna uchaguzi kwa sababu angalia uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa, serikali ilitoka ikasema mkajiandikishe, watu tukatoka kwenda kujiandikisha, watu wachukue fomu, tukatoka tukachukua fomu ili tuweze kugombea nafasi zilizo ambazo tulikuwa tunaziweza na kuzimudu. Lakini the end of the day watu wote walienguliwa, na wale wachache waliobaki kwa nao vile vile tukaona jeshi la polisi lilivyoingilia na kuvuruga. Kwa hiyo angalia chaguzi zote za 2020 uchaguzi ulivyokuwa. Kwa hiyo watu wenye akili zao timamu hawezi kukubali tena lile lililotokea 2020 likajirudia.
Kwa hiyo wewe issue ni kuenguliwa kwa wagombea ndio kuna kufanya wewe kusema uone uchaguzi.
Sasa kama nchi inasimama inatangazia watu wake, nendeni mkachukue fomu, nendeni mkajiandikishe, lakini mwisho wa siku wale wa vyama vya upinzani watu wanainguliwa. Wewe unaona kuna uchaguzi hapo?
Lakini si wamekosea masharti ya kujaza?
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Ni upinzani tu ndio unakosea bwana. Uliona wapi hiyo falsafa? Yaani mimi kabisa nishindwe kujaza fomu ya ugombea?
Haya, sawa. Mdau unataka kubalance. Hebu tubalance mzani kwanza. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa niseme kwenye hili swala la katiba, ni dhahiri kwamba katiba haiwezi kuandaliwa kwa miezi michache hii iliyobaki. Labda ndugu zetu Chadema watuambie kwamba hawataki kushiriki uchaguzi. Lakini pia lingine nililotaka kuchangia hapo, kuna kitu ambacho lazima tukae chini na tukielewe. Lissu anakuambia kwamba katiba hii tuliokuwa nayo si sahihi. Sawa, kama watu wakitaka kurekebisha yale ya Lissu anaotaka, akitoka mwingine naye kesho akatoka let's say Kafu naye akasema katiba hii si sahihi, tutakuwa tunarekebisha kila wakati. Kwa hiyo ifike mahali kwamba haiwezekani katiba ikadaiwa na mtu au chama kimoja tu. Vyama vingine vyote vya upinzani nchi hii visidai hiyo katiba. Kwa hiyo lazima tukae chini tuangalie kwamba kwa muda kwanza tuliokuwa nao tunakwenda kwenye uchaguzi, alafu baada ya hapo mengine ndio yaendelee. Labda kama ndugu zetu wao hawajajiandaa kwa uchaguzi fine, wale waliojiandaa ndio tutakao kwenda nao.
Bwana, kuna mdau anataka kuweka neno hapa bwana kwenye kauli za Lissu, kizungumkuti kinachoonekana, lakini Wasira, bwana Wasira anasema katiba sio uchaguzi peke yake. Katiba bwana unaweka haki za watu wote na wanapaswa kushiriki, ikiwemo walemavu, wafugaji, wavuvi, wakulima, mama ntilie na wamachinga. Bwana mchungaji, nataka fakti zako. Katiba si uchaguzi pekee. Katiba ni haki ya watu. Sasa tusililie sana sana kwenye masuala ya katiba. Bwana Wasira zungumza hivyo, makamu mwenyekiti bara CCM. Mchungaji.
Naitwa Sevi Godfrey. Naam, naam. Ndio. Ipo. Naitwa Sevi Godfrey. Na CCM kuna kitu wanafanya kama vile michezo tulikuwa tunacheza zamani watoto, ulikuwa unabeba kakitu unasema dori dori, alafu unakaficha. Yaani unatamanisha watu kale uliko nako alafu unakaficha. Kwa Wasira anaposema katiba ni ya jamii nzima ya Watanzania, anasema vizuri sana. Lakini ni kwa kiasi gani serikali imeamsha mawazo ya watu kujua kwamba katiba ni ya Watanzania? Kwa sababu serikali imenyamaza lile eneo la kutoa elimu Watanzania kujua mambo ya uraia, wao ni raia wa Tanzania na katiba inawahusu, hilo halizungumzwi. Na muda mwingi wanatumia nguvu kubwa kuambia watu kwamba siasa si hicho kitu tunachohitaji. Anaweza kuwa anaongea hapa mkuu fulani katika nchi ya Tanzania akasema, kwani nyewe wananchi mnataka katiba, mnataka maji, mnataka umeme au mnataka katiba? Sasa anawapambanisha kwenye fikra kwa sababu wanajua wameandaa watu ambao pia uwezo wao kufikiri si mkubwa. Sasa kinachotokea ni kwamba wale wanasiasa wachache ambao ndio wanaofahamu mambo ya katiba ndio wanaoizungumzia, na hatuwezi kukataa kwamba ni vizuri tukaelewa kwamba wanasiasa wamejipanga kutufunulia mambo ambayo yamefichika, hima yamefichwa kwa makusudi na serikali au yamefichika kutokana tu na uelewa kwamba hili jamani lipo. Kwa hiyo wanasiasa wanatuambia tunahitaji mfumo wa katiba ubadilishwe. Katiba iliyoko ndio inayotumika kwenye uchaguzi na matokeo yake wakati wa kwenda kufanya uchaguzi watu wa upande mmoja wanaonekana wana akili na wa upande mmoja hawana akili. Zinakuwa kama ziko nchi mbili hapa, nchi ya wajinga na nchi ya wenye akili. Lakini hilo jambo linaonekana tu wakati watu wanataka kwenda kupiga kura, ndio utaona mambo hayo. Ila sehemu zingine kwenye kulipa kodi, kodi itakusanywa kwa wote.
Unataka mambo ya nguvu kazi yoyote ya kitaifa, zinachukuliwa kwa wote. Ila ikifika mahali kwenye kufanya uchaguzi, nani sasa atuongoze tuende mashariki au magharibi, hapa wanaonekana kuna kundi lingine hawana akili hata ya kujaza fomu. Kwa hiyo jambo hilo bado halijakaa vizuri. Bado halijakaa vizuri, na mimi ningefikiri serikali ya Chama cha Mapinduzi ifanye hima. Watanzania wanataka kuona wakichagua viongozi ambao wataleta matokeo chanya.
Sasa mchungaji, katiba inatakwa na wananchi huku ama viongozi wa kisiasa?
Ndio.
Wewe ukiwa kama mdau wa siasa unafuatilia mambo haya.
Viongozi wa kisiasa wana pressurize zile idea zao. Wao wana idea ya katiba. Raia hatuna hiyo idea ya katiba kwa sababu hatupati mahali popote. Au labda wewe ndugu mtangazaji unafahamu kipindi chochote ambacho serikali imekigharamikia ili watu wafahamu namna wanavyohitaji katiba? Labda ulishapata kitu kama hicho? Jibu ni la. Lakini serikali ilipaswa serikali kidogo ili jamii ielewe.
Sasa bwana mchungaji,
Serikali ilipaswa iandae wananchi wake kuelewa katiba ni nini, na wangeandaliwa hiki tunachokiona Watanzania wangekuwa wanaelewa umuhimu wa katiba. Hii Tanzania isingekuwa na utulivu tunaouona. Ingekuwa ni ghasia kila mahali, kwa sababu huwezi kuwa unajua haki yako alafu unanyang'anywa kiholela holela hivyo ukanyamaza kimya. Kwa hiyo ile kauli mbiu ya Bwana Lissu inayosema kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, nafikiri Watanzania waamke, washike hicho kitu. Na mimi nimefurahi pia amesema kwamba anawahimiza viongozi wa dini zote, dini ya Kiislamu, dini ya Wakristo, ili wenyewe wajue kwamba hili jambo linawahusu, wasikae kimya kana kwamba ni jambo la watu wengine wa namna nyingine, lakini wajue na wao linawahusu, na kwa sababu wao ni watu wanaokemea uovu, basi ni vema waamshe fikra za Watanzania waelewe ni wapi wanakoelekea, kama tunavyoona kule Kongo wanafanya, na hata hapo Kenya tumeona pia viongozi wa dini wanaweka maneno. Kuliingia hapa maneno fulani ya kuhadaa Watanzania kusema kwamba huwezi kuchanganya siasa na dini. Huwezi kuchanganya siasa na dini, maana yake unataka tuongozwe na wapagani. Yaani wale watu mapagani ndio yatuongoze, kwa sababu watu wa dini si ndio watu wanamcha Mungu, ndio watu wenye akili bora bwana. Sasa ujanja uliingizwa na kiongozi mmoja hapa kwamba tenga hivi vitu, huwezi kuchanganya siasa na dini. Na huo ujanja unataka kutumika hata sasa. Kiongozi wa dini akizungumzia mambo ya katiba kidogo, anaambia hiyo siasa hutakiwi kuingia huko.
wewe mchungaji, wewe unaona bwana viongozi wa dini wapewe idhini wazungumze masuala ya siasa.
Kwa viwango vya 100%, 100 ya 100 wazungumze, kwa sababu dini ndizo zinatubainishia huu ni uovu, huu ni wema. Na hao wanaokuwa hata mafisadi wana dini zao. Wakienda kwenye dini wananyenyekea na kutoa masadaka makubwa, lakini wakirudi kwenye serikali, mfuko wetu wa hazina ya taifa wanadokoa. Lakini huyu kiongozi angeweza kumshughulikia hivi. Jaribu kuwaza. Kwa mfano, mchungaji anaona mshirika wake labda ni waziri, alafu anapata tetezi kwamba amekula rushwa au amedokoa fedha ya taifa. Huyo akimkemea ni rahisi sana kuelewa kwamba hapa naweza nikafa nikaenda jehanamu, na akaacha. Asante sana, ni ishie hapo.
Sawa bwana, hayo ni ya mchungaji. Na ndugu yangu waliotangulia ni ya kwao kuhusiana na kauli hizi, masuala ya uchaguzi na vitu kama hivyo, lakini kikubwa zaidi si bwana, tunaheshimu mabadiliko ambayo yamefanyika, tunaheshimu wanasema miongozo na ratiba ambazo zinawekwa kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Tuishie hapo. Gazeti la Mwananchi nikihitimisha, nimeona sababu za joto kali zatajwa, mbinu kukabiliana nalo. Jana TMA wametoa taarifa kuhusiana na ishu ya joto na kuongezeka na utaisoma hapa. Lakini faida kuanzishwa mamlaka mpya ya uwekezaji nchini. Hapa wanachukua rafiki zangu PZA kwa kina Maziku, hapa wanachukua rafiki zangu TIC kwa kina Bwana Teri, unawakusanya wanakuwa kitu kimoja, maisha yanaendelea. Angalia baadaye kupitia gazeti la Mwananchi naweka pembeni. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jana tulikuwa na mkuu wa mkoa pale wa Dar es Salaam. Sasa gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele limeandikwa masoko yote Dar es Salaam biashara saa 24. Sasa kuna wafanyabiashara hapa, tuzungumze nao ili swala vipi. Moja ya hoja iliyowahi kutolewa ni kwamba hata Kariakoo kuna mdau akasema wakati mwingine wanasema saa 24, lakini ukija watu wamefunga, wameshaondoka. Ili la masoko yote Dar es Salaam biashara saa 24, wafanyabiashara wanalipokea kwa namna gani? Tunaye mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, yeye mtazamo wake ni upi?
Mwenyekiti, nakutupia hili bwana, masoko yote Dar es Salaam biashara saa 24, ninyi mnalipokeaje?
Asante sana. Sisi tumelipokea vizuri, ni hatua nzuri ambayo itachochea ukuaji wa uchumi na itarahisisha mambo mengi katika ufanyaji wa biashara. Tukitambua watu wengine wanakuwa kazini mchana, jioni ndo pekee wanatoka. Sasa watakuwa na uhakika kwamba wakitoka kazini wanapita kwenye masoko yetu kwa ajili ya kwenda kufanya shopping. Na sisi kama wafanyabiashara kwetu hiyo ni fursa na tumeipokea. Tunazo baadhi ya changamoto ambazo tumeainisha zinaelekea kutatuliwa. Zinapokuwa zimekamilika, basi sisi tuko tayari kuanza kufanya biashara saa 24.
Bwana mwenyekiti ana maneno mengi. Mamangu amekuwa akitoa hoja nzuri sana kwenye michango mbalimbali. Mama, masoko bwana Dar es Salaam saa 24 sasa hivi, moja ya kitu ambacho kimekuwa kikipiganiwa sana hapa Dar es Salaam. Sijui kama mfanyabiashara na wewe unalitazama kwa namna gani hili. Ah, unaungana mwenyekiti. Haya, sawa. JB, uchambuzi wako kwenye hili ndugu yangu. Saa 24 masoko Dar es Salaam sasa hivi. Kuna mmoja mdau akawa anasema bwana, ulinzi umeimarishwa. Na mbali na hivyo wafanyabiashara wenyewe wako tayari au tuna inani alafu mambo yanakuwa mengine?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Naitwa Mr. JB Masawe, ni mfanyabiashara hapa Kariakoo. Ndugu mtangazaji, masaa 24 kufanya biashara haswa katika soko letu la Kariakoo ni jambo zuri, lakini ni vizuri sana. Unajua, hata mtu anapokuwa na mke wake, kabla hajafikiria kumpa ujauzito, lazima afikirie namna ya kutunza ule ujauzito na kulelea hicho kitakachozaliwa. Leo tunafikiria kuwa na masaa 24 ya kufanya biashara Kariakoo, lakini miundombinu ipi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kufanya biashara Kariakoo? Yaani ukimwamsha mtu ukamwambia Kariakoo masaa 24, ana changamoto kibao atakazokuorodheshea ambazo zipo na haiwezekani, yani anaona ni changamoto. Kwa mfano, mimi jana nimemsikiliza mkuu wa mkoa akiwa anazungumzia masuala ya uwekezaji hapa Kariakoo wa masaa 24, na akaulizwa swali kuhusu changamoto ya umeme. Akataja megawati nyingi ambazo zinatarajiwa kuletwa katika kituo cha Ubungo, katika kituo cha Mabibo.